Huyu Gachagua wa Masiasi, Rigathi GACHAGUA wa Masiasi, na namuita Kasuku sababu anaongea sana. Rais wa Jamhuri ya Kenya, the President of Kenya, William Samoei Ruto, ako na right ya kualika Wakenya wote State House kumsalimia. Leo hivyo on a Friday ameita watu kutoka Murang'a, including the former governor Mwangi wa Iria, kwenda kumsalimia. Sioni kuna makosa. President wa nchi anafaa kualika mtu ya chuzi alikuwa na MCAs kutoka Kisii. Huyu GACHAGUA akili yake ni ndogo sana, akili ndogo ya utoto. Huyu GACHAGUA ako na akili ya utoto kabisa. Sijui huyu mtu, sitaki kuongea vibaya. Ako na akili ya utoto. Ni kama wale wa Kisii niliona wakisema, "Hey, mumeenda huko State House sababu ya Matiang'i sasa watu wasiende State House." Hiyo ni ukumbavu na ni uchinga mtupu. Huyu GACHAGUA saa hii amepanga MCAs wengine wamemletea mbuzi, alafu anasema nyinyi Wakikuyu ni wale watu mnaweza uza mama zenu na baba zenu ati sababu ya Ruto. Fitina yako ni ya Ruto. Watu wawili usiweke jamii. Huyu mtu GACHAGUA ni mtu kumbavu, ni goigoi na ni takataka kabisa ya mtu. Hata akatoshi hiki mtu kako na akili ya utoto. Hata sasa unaambia Wakikuyu ati nyinyi mnaweza uza, ati sasa utaki Wakikuyu waende kusalimia rais sababu mmekosana. Hao Wakikuyu hawajakosana na rais, rais anapenda Wakikuyu. Ile shida uko nayo ni yako na rais. We mtu shetani aina gani? Since independence, hata huyu rais ni mtu mzuri mpole. Rais wakati wa machenzi anaongea hapa, wewe umejificha huko Mombasa, ulikuwa unafikiri machenzi watapindua serikali ukuwe rais. Ulikuwa na tamaa. Wewe ni mtu shetani. Kamuntu shetani goigoi, nyokonyoko huko na upralifaki ni mingi ya unyokonyoko wewe GACHAGUA. Yaani mimi mwanaume mtu mkubwa hivi COSMO CHOY. Mwenye nimekaribisha rais. Hata jamii wa Kalenjin they owe me a lot. Mimi ndio nilikaribisha Ruto akiwa deputy president America. Nimetafuta hii serikali. Nikasuiliwa sige kuja kushika mama yangu, mama yangu amegonjeka birisikira. Sio ati sikukuwa na pesa, nilikuwa na pesa chungu nzima, nafanya kazi. Wambui anafanya kazi, watoto wanafanya kazi. Niko na chama mbili, New Jersey na North Carolina, Ekenyoro. Walitoa pesa mingi. Ati nikasuiliwa kukuja sababu ya Matiang'i na Uhuru. Ati hii serikali sasa tupeane kwa dogs, maumbwa dogs. Kuna dogs, yani tupeane serikali ambayo mimi mwanaume mtu mkubwa hivi msafi nimetafuta. Ati kuna takataka ingine naongojea tuwapee tu hand over serikali kwa takataka. Saa zingine mnaota. GACHAGUA, wewe ni mtu kumbavu na nimerudia mara mingi. Ulikuwa unataka kupindua serikali ya Arap Ruto. Since independence, wewe unatoroka pataro ukuwe na rais hapa karibu, umeenda Mombasa. Takataka hii, sura mbaya. Goi goi. Sasa utaki Wakikuyu waende State House kuona Ruto. Ati sasa hao ni adui, kumbavu. Ni kama hao Wakisii wako na ukumbavu ya upralifaki ni mingi pia. Ati sababu ya Matiang'i. Matiang'i ni kitu gani? Matiang'i ashasimama kiti. Ni kama huyu GACHAGUA alisimama tu ubunge once. Machagua hajasimama, nani amini Matiang'i hajasimama kiti, sorry. Ati sasa kuona rais. Rais ni adui. Rais anaweza karibisha hata maraya, hata waisi, lakini hawezi karibisha waisi. Maraya anaweza karibisha awapee pesa waanze biashara waache umaraya. Rais ni wa watu wote. Wote, viwete yote ni watu, everybody belongs to the president. President wa watu wote bila ukabila. Hii unyokonyoko kamuntu ati GACHAGUA, GACHAGUA nafikiri GACHAGUA na 2020, 2027 huwezi kusimama. Constitution yetu iko clear. Uko impeached. Utangojea 10 years. Hata wale Wakikuyu wanapiga piga kelele. Uliza GACHAGUA, wewe 2027 utasimama kiti gani? Zero, nothing. Ni kamutu hapa bure kinapweka pweka. Bila akili, kasuku kanaongea mingi, nyoko nyoko. Aye COSMO. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka imo. Unaona hawa wanaume nyuma hapa kwa nyumba yangu. Nimeweka wanaume hapa.
The 60 president and the 50 president. Ndio hiyo.